Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Na baba safi. Mimi nilijitahidi kuwakumbuka kina baba, maana tulikuwa tunasahaulika sana. Kwa hiyo mama zangu, kwa niaba ya mgeni rasmi, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, na mimi ninasimama kwa niaba yake. Kwa wale waliochelewa, ninaitwa Bernard Mwakyembe, diwani wa kata ya Mtoni. Nimefurahi sana sana juu ya kongamano la leo. Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi nilikaa hapa lakini nilikuwa najifunza na nimejifunza mengi sana. Inawezekana wengine hamjajifunza, lakini mimi nimejifunza mengi mno. Kwanza, mimi nilipokuwa naacha kazi, ndugu zangu niligombana nao sana kwamba bana, kwa nini unaacha kazi, unaacha kazi? Nikawaambia siwezi kuendelea kupigania vision za watu, ninahitaji kuwa na vision za kwangu mwenyewe. Sasa leo nimejifunza baada ya kukutana na mkurugenzi hapa, nimekutana na ndugu yangu pale ambaye alikuwa meneja wa benki, lakini kijana mwenzangu ambaye alikuwa mwanasiasa mwenzangu, lakini yeye akaamua kukimbia, lakini sisi kwenye siasa bado tupo. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi, na mimi naomba niendelee kuwasisitiza wakina mama, serikali ya awamu ya tano ambayo iko chini ya John Pombe Magufuli inawathamini wajasiriamali kuliko kitu cha kawaida, na ndio maana hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi popote wanapokwenda wanatusisitiza sisi viongozi wa serikali kwamba tuhakikishe wajasiriamali tunawapatia mkopo wa 10% uende kwa ajili yao. Labda naomba niwaambie, hii 10% ya own source imeanza kuongelewa sasa hivi kwenye serikali ya awamu ya tano, lakini sheria hii sio ya leo. Hii sheria ipo siku nyingi sana, toka miaka ya 99 huko sheria ipo ambayo inasema katika bajeti ya own source 10% iwasaidia, ilikuwa 5% wakina mama, 5% vijana. Lakini alipoingia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli mwaka 2017 ikafanyiwa amendment, mabadiliko, ikawa ni 4% vijana, 4% wakina mama na 2% walemavu. Sasa halmashauri nyingi pesa hizi walikuwa wazitengi, lakini sasa hivi ni lazima kwenye vikao tunavyokaa vya baraza, kwenye kamati za fedha, tunachosema kila pesa ambayo inaingia kwenye makusanyo ya manispaa ni lazima 10% tuitenge kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama, vijana na walemavu. Kwa hiyo ndugu zangu, wakina baba, wakina mama na vikundi mbalimbali mliopo hapa, ni wakati wenu wa kila mmoja kwenye halmashauri yake kukaa na maafisa maendeleo na kuomba haki yenu ya msingi muweze kupata hiyo mikopo. Na sasa hivi tumebadilisha tena, tulikuwa tunatoa pesa tukitaka kuona wakina mama kila baada ya mwaka mmoja wanabadilika. Sasa matokeo yake tunaona mabadiliko ni hafifu. Sasa hivi pesa nyingi tutatoa kwa vikoba ambao shughuli zao zinaonekana kama zile pale ambazo leo mnatuonesha kwa macho. Kwa hata hapa, kwa niwaambie tu ndugu zangu, wakina baba, wakina mama na kina baba ambao mko kwenye vikoba, nendeni, kuna waraka ambao tumeutoa mpya wa mwaka 2017. Sasa hivi ukija kuomba mkopo hatutoi pesa, tunatoa vitendea kazi. Yaani kama wewe mama unatengeneza sabuni uje kwetu unakuja na estimate budget kwamba bana, kwenye tunachotaka sisi sabuni yetu tunatengenezea hiki na hiki na hiki. Kwa sisi ukishatuletea ile budget na invoice tunaenda kulipia hivyo vifaa, Lengo letu ni nini? Tunachotaka kuona kikundi hicho baada ya miaka 2 kimepiga hatua, sio kiko pale pale. Inawasaidia vijana kwa kuhangaika usiku na mchana, atafute viwanja wakopeshe wajasiriamali, ili wajasiriamali tuepuke kwenye kupanga, kila mmoja awe na nyumba yake. Lakini nimesikia kauli yake, anasema vijana wanakimbia fursa. Wewe kijana unategemea eti nyumba ya mama yako, nyumba ya baba yako, unategemea hiyo ndio itakusaidia katika maisha yako. Mimi nakwambia kijana mwenzangu, umepotea. Ingekuwa hivyo kama kila mmoja anategemea fursa ya ndugu yake, basi hata mimi ningesingekuwa diwani, mzee wangu si waziri bwana. Ningesema nasubiri Harrison Mwakyembe pale, yeye ndo amenilea, nimekulia kwake, basi mimi niishie hapo hapo. Haikusaidii. Ni lazima na wewe uwe na mtazamo wako. Ni lazima na wewe ujue unatokaje hapa kwenda mbele. Na kusubutu ni kitu cha msingi kuliko kitu cha kawaida. Mimi nilipokuwa inaingia Uber hapa kwa mara ya kwanza hapa nchini, sisi ndo tumewapokea, wakatukakaa nao kama hivi kwenye kongamano, wakatuambia faida za Uber. Wengine wakasema hii Uber bana haifai. Mimi nikadumbukiza gari langu moja. Hivi ninavyowaambia hapa nina gari 5 zinafanya Uber hapa Dar es Salaam. Sasa wewe piga kwa gari 5 30,000 kwa siku, alafu zilisha mara wiki, zilisha mara mwaka. Sina sababu ya kuajiriwa, sina sababu ya kuhangaika. Nafikiria kila itwapo leo nikakope benki gani, niongeze magari yawe mengi barabarani, ili niendelee kuwasaidia na ndugu zangu. Kwa hiyo haya wanayotufundisha hapa ndugu zetu watu wa vijana House of Vision ni mambo ya msingi sana. Nimefurahi sana kuona my brother pale anasema alikuwa manager wa NBC, lakini ameacha kazi ya NBC, ameona kwa nini niwe nafanya kazi nahangaika na goals za watu, hebu ngoja na mimi nianzishe kiwanda changu cha unga. Leo ana kiwanda cha unga. Mimi naamini baada ya miaka 10 huyu sio mwenzetu, tutakuwa tunamuita hapa aje atupe mifano tu alikotokea. Kama alivyosema yule brother mmoja aliyosema kwamba yeye sasa hivi ana kampuni ya 9. Alipokuwa anaongea na kampuni zake 9, na mimi nikaanza kuhesabu zangu hapa zilizofeli na zilizofanikiwa. Kwa hiyo naendelea kujipa moyo, ndio maana nimesema nimekaa hapa nimeendelea kujifunza. Kusubutu ni swala la msingi sana. Lakini ukikaa tu ukasema bana tumefanya biashara hii imetushinda, basi tena tumtafute mkurugenzi, bana mkurugenzi ulituwezesha tumekwama. Ukikwama unafikiria tena nitatokaje hapa, ninasongaje mbele? Ukiweza kufikiria hivyo unajaribu tena. Ukishajaribu mara mbili mara tatu, watu watakushangaa kama je, huyu ndio yeye? Kikundi hiki ndio chenyewe? Kwa mimi niwaombe ndugu zangu wa vikundi, wa vikoba, tuwe na mawazo chanya, tusiishie hapo tunapofikiria. Siku moja tunahitaji tukija kwenye vikoba vyenu mtuambie sasa hivi tuna sakosi, tunakopesha watu zaidi na zaidi, sio sisi wenyewe peke yetu. Vikoba vilivyo vingi wanaishia wao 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 kama wao tu. Wakifika mwezi wa 12 wamevunja, wamegawana, kesho wanaanza tena, wanaishia hivyo. No, tunahitaji watu wenye vision ya mbali. Tufike sehemu umoja wenu wa watu 30, watu 20, mnasema bana, hii ndio benki yetu. Hii tumeamua kuanzisha benki. Tulikuwa na sakosi, mmemwita mtaalamu hapa. Sasa hivi tuna benki ya kwetu. Lakini tukiacha kufikiria hayo, mimi nawaambia ndugu zangu, safari hii serikali hii ya awamu ya 5 ni tofauti na serikali aina yoyote ile. Serikali hii usipofanya kazi utaendelea kusema vyuma vimekaza. Lakini wakati wewe unasema vyuma vimekaza, wenzio ambao wanahangaika usiku na mchana, wao wanaendelea kula good time, wanaendelea kupata neema. Wewe unaanza kusema tu bwana yule bwana mchawi. Hakuna uchawi kwenye haya maswala. Ni akili, ni wewe kukaa kutulia na kufikiria unaondokaje hapa kwenda mbele. Mimi nilipopewa mwaliko na mkurugenzi nikamwambia hapana. Nilikuwa na mkutano wa hadhara leo, nikaamua kufanya jana makusudi kabisa ili nije hapa nijifunze, nione tunafundishwa nini. Na mimi niseme tu, Mheshimiwa mkurugenzi, nimepokea risala na haya yote uliyoyaandika kama taasisi. Nitakaa na mwenyekiti wangu wa Umoja wa Kina Mama wa Chama cha Mapinduzi, tutashauriana, lakini pia na mimi nitaongeza nguvu katikati yake, kwa sababu yeye ni kiongozi wa chama, lakini mimi ni kiongozi wa serikali. Nimeona kuna swala umeandika hapa, swala la ukumbi za serikali. Mimi nakwambia ukitaka ukumbi wowote wa manispaa ya Temeke, Kabla hujauomba niite. Mheshimiwa Mwakyembe, nataka kutumia ukumbi wa manispaa. Mimi nitaongea na mkurugenzi, nitaongea na meya, ukumbi mtapata bila tatizo la aina yoyote. Tulikuwa naye kwenye baraza hapa. Mimi napiga simu tofauti na wewe utakavyoenda kuhangaika, unaomba appointment, unaomba nini. Mimi siombi appointment, napiga simu tu, bwana mheshimiwa, tuna jambo moja mbili tatu, naomba vijana wetu wafanye nini, uwasaidie. Lengo kubwa ni kunyanyua taasisi ambayo ina madhumuni ya kukomboa vijana, kukomboa kina mama, kukomboa kina baba, kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mwisho, najua tumekaa muda mrefu sana, niwashukuru sana na niendelee kuwakaribisha kwenye kata ya Mtoni. Kata hii ni kata yetu, mjisikie mko nyumbani, na siku nyingine mkitaka kuja hapa karibuni sana, milango iko wazi, ukumbi huu ni wetu, tunatumia vikao vyote. Mkiwa na makongamano mengi njoeni hapa, mjisikie mko huru.
Kuna kitu taziwa, usinishike nimelewa, Juma Jangala nimelewa, usiniguse nimelewa, na washawasha nimelewa.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.